Hivi kamalizia kilichobakia huko ndani. Katoe lile begi, katoe godoro, katoe na mashuka yake yale.
Jamani. Jamani, ndugu zanguni, mbona kila anavyoongea mtaki kunisikiliza ndugu zangu? Hivi mashirika ni ya kusaidia watu wakina mama au ni ya kudhalilisha jamani? Eh? Kweli jamani, kweli mpaka mabegi ya nguo pia ndugu jamani, kweli jamani.
Kafunge lile godoro lilete. Sikiliza mama. Naomba nikueleweshe. Sehemu za misaada ziko hizi ninavyojua mimi. Ni shirika la msaada kanisani na msikitini. Sijui hapo napoomba ni sehemu gani. Mimi kwangu hukuja kuniomba. Ninachojua mimi kwangu umekuja kwa ajili ya mkopo. Na mkopo wako dhamana ulizoziandika ni vitu vyako vya ndani. Sijui tunaelewana. Kwa hiyo mimi ushavusha muda, nilichokifuata ni haki yangu.
Jamani, mbona mwanizalilisha mwenzenu jamani?
Saizi ni saa ngapi?
Hapana, usiseme hayo. Hujui ni mangapi ninayapitia jamani.
Yes.
Nimekuomba mpaka saa 12 tu hela zako zote itakuwa zimekamilika. Yaani mimi kila kitu nishakiweka sawa, wala usiwe na wasiwasi. Nakuomba nivumilie mwanangu.
Tatu nzima mama nimekuvumilia. Pesa umeshindwa kuipata. Leo hii saa 9 hii unaniambia nikusubiri mpaka saa 12 utakuwa ushaipata pesa yangu. Haya, na saa hizi uko hapo, hiyo pesa ipata wapi?
Yaani jamani,
Ninachokitaka mimi ni pesa yangu tu. Kama una pesa mimi niache vitu vyako. Unaona vitu vyote vinatoka. Ibra godoro, funga godoro hilo.
Mambo zenu?
Poa.
Mmependeza.
Asante.
Wewe unaitwa nani?
My name is Asia.
Wewe?
My name is Faima.
Wewe?
My name is Fatuma.
Wow. Sasa Fatma, unaweza ukanipatia namba yako ya simu?
Ha? Namba ya simu?
Eh.
Hatuna simu.
Ah, jamani. Kwani hamjui sasa hivi hata wanafunzi pia wanamiliki simu?
Wapo wanaomiliki simu lakini sio wote. Wengine wanapambania ndoto zao, wanataka wafanikiwe katika maisha yao, sio wote.
Basi kama nyinyi mwakosa simu hata dada zenu, mama zenu nyumbani. Kwa hiyo utakasema una dada ambaye ana simu.
Sasa dada kama ana simu, mimi simu yake inanihusu nini na mimi mwanafunzi kaka?
Wewe una dada ambaye ana simu?
Hatuna. Kwanza mimi kwetu ndo wa kwanza. Sina dada.
So case. Mimi kuna issue fulani nataka niwaambie kama wanafunzi. Kwa hiyo ukinipa namba yako nitaweza kukusaidia kiasi fulani.
Sasa vitu hivi vya muhimu kivipi? Vya shule au vitu vya muhimu kivipi? Hatujakuelewa hapo.
Leo nigeni kalamu na karatasi niandike namba yangu.
Hatuna peni hapa.
Hamna peni?
Ndio.
Wanafunzi hamna peni? Basi nilete daftari kwanza. Ah, hii namba yangu ukifika nyumbani utanipigia, sawa?
Njoo hapa, mimi bado sijamalizana na wewe. Njoo hapa. Sasa umempa namba ya nini?
Sasa si alisema kwamba kuna kitu atatuelekeza.
Hivi kweli unajielewa kweli wewe?
Najielewa ndio.
Kuna aina hizo mbili za kujielewa. Kujielewa kiakili na kujielewa kimwili. Sasa wewe umejielewa kimwili lakini sio kiakili.
Ila kuna watu wengine hawajielewi. Kashaona sisi wanafunzi, alafu haja kutuomba namba, maana yake nini?
Ndio.
Kwanza ile namba tumeichukua tu kwa sababu alisema atatuelekeza kuhusu mambo ya shule, lakini haina umuhimu. Wala sio mtafuta pia.
Kama ni hivyo sawa.
Kama ni
Toa jiko pia
Sikilize basi. Naomba unihurumie. Saa 10 tu jamani, hela zenu nazileta. Naomba jamani, msifanyie namna.
Kweli
Ah, mama, kuna nini?
Mwanangu, kama unavyoona watu wa mkopo wamekuja, wametoa kila kitu ndani.
Lakini mama, mbona unafanya yote haya?
Nakwenda kukopa hela za watu, wamekuja kunizalilisha na kutoa kila kitu mwanangu ndani.
Ibra, kunja godoro baba, tutachelewa hapa. Na mambo mengi ya kufanya.
Dada samahani. Unaweza ukanipa muda kidogo tu tufanyie maarifa.
Haya, muda gani? Halafu maarifa gani? Kwa sababu mamako muda wa kurejesha ushapita, jambo la kwanza. Halafu vitu alivyosaini ndio hivi natoka navyo. Haya, niambia muda atakokatoa nini kingine?
Haya sawa, naomba simu yako mara moja.
Mwanangu, nataka umpigie mjomba wako, na wakati mjomba wako kashakataa habari hizi za mikopo, hataki hata kuzisikia mwanangu.
Hapana, simpigii mjomba, naomba tu mara moja.
Ah, shika mwanangu.
Tusubiri kama dakika 5 kuna mtu anakuja.
Haya mwanangu.
Nusu saa inakutosha?
Sasa unamdai shilingi ngapi mama hapo?
Ni 200,000.
Ah, naweza nikakuingizia kwenye simu?
Ah, mimi shida yangu pesa.
Mwanangu, Mungu akubariki sana baba. Mwenyezi Mungu. Nashukuru mwanangu.
Ah, usijali mama. Usijali. Sasa badilisha nguo basi tuondoke.
Tuondoke? Tunaenda wapi?
Hawa waenda wapi naye tena huyu mwanangu?
Ah, tunaenda kupiga story tu mama, hamna chingine.
Maana wewe ujue ni mwanafunzi anasoma.
Hamna mama, naenda naye kupiga story tu.
Hapana baba, haiwezekani.
Ah,
huyu mwanangu anasoma baba, haiwezekani kabisa jamani.
Basi. Ah. Wewe dada wewe.
Basi baba.
Njoo, njoo, njoo nipe langu.
Baba, basi baba. Basi baba.
Mimi nafanya fair mama.
Basi baba.
Njoo nipe langu.
Basi baba. Abadilishe nguo mwanangu. Uchoke mwenda ongea ongea tu kidogo.
Sasa mama naenda kupiga naye story wapi? Haiwezekani mama.
Hebu nenda haraka. Haraka sana kabadilishe nguo. Pita ndani. Kwani unaona alivyotusaidia? Haraka sana nenda ndani kabadilishe nguo.
Acha nikwambie hizi hisia, mimi nakupenda sana na nimekuulizia wewe, bila mie mapenzi hakuna. Na tutachopata tutachovuna, nikuache mimi kichwani mwangu umenijaa.
Wache vuna yeye nikuachie mimi labda merogwa kichwani mwangu umenijaa. Oh.
Unaje mwangu ngoma
Unatoboa.
Acha kunichawia, natoboa soboy
Hapo natoboa.
kwa mchezo nini?
Unahangaika kutoboa kimziki, kumbe na dada yako na huko na anatobolewa.
Wewe acha zako babu. Hebu ngoja, anatobolewa tobolewa vipi?
Mimi ndo nakwambia anatobolewa huko mdogo wako. Leo kuna msela akaja pale kamchukua na ndugu wako kaenda naye magetoni.
Bwana acha kunichanganya najua. Mila gani yani?
Mida mida tu hapa wewe uko upo mbele ya mama yako, mamako tu amwambia nenda tu, nenda tu mwanangu.
Poa. Hamna noma. Baridi. Poa, wewe pita hivi mwana.
Tatizo kinachowakostinyie familia yenu ni marejesho. Hayo umeona mpaka sasa hivi bi mkubwa kakubali mwanae achukuliwe, iko na mwamba.
Oa wewe, oa wewe, oa wewe. Acha uchura mdogo wangu ajua, nitakuzingua ajua. Pita zako hivi babu.
Mimi nimekuwa
Babu pita hivi, wewe mchawi nini naye pia. Ah. Na maana ni juu au sio? Hivi bi mkubwa ananitakia nini? Eh? Eh? Au anataka matatizo gani labda? Eh? Anataka mimi nimfanyie kitu gani mimi anione mimi mbaya? Yaani marejesho yake sasa yamempanda kichwani, ameamua kumuuza mdogo wangu au sio? Poa. Baridi. Nitaishi naye. Nadeki. Baridi.
Sikiza nikwambie. Wa nini wewe?
Sitaki.
Utaki nini?
Sitaki.
Unajua umekuja geto kwangu unajua.
Hata kama nimekuja geto sitaki.
Sikiza nikwambie, unajua vitu vidogo kama hivi sio vya kumenyana unajua. Kwani usichoelewa hapo ni kipi dada?
Sitaki, mimi sijui kufanya hii kitu.
Hujawahi sio shida, kwa sababu hata mimi mwenyewe pia Nimewahi hivi juzi juzi. Kwa hiyo sio kwamba eti kwamba nitakufanya kama utaumia au sijui utapata mimba, hapana. Mimi kidogo tu hapa.
Sitaki.
Unataka nini?
Mimi bado mwanafunzi, sitaki.
Wewe utanipa au nipe?
Sitaki.
Oh, unajua mimi pale nimetoa hela yangu juu. Usinifanyie mambo ya kijinga namna hiyo. Wewe si mtu mzima.
Sasa uliniambia unanisaidia tu.
Au ngie hela yangu.
Kama ni hela zako mimi nitatafuta nikulipe, lakini sitaki.
Usinichanganye.
Kupe.
Wanitafutia lini? Mimi nipe hela yangu sasa hivi. Mimi baba mamako umemsaidia sasa hivi. Ndiye hela yangu.
Sasa hivi mimi nitazitoa wapi kaka?
Ah, wasokwe.
Mimi bado si mwanafunzi kaka.
Kwani mbona tumiane?
Ukija ukinitia mimba mimi sitaki.
Sikutii mimi. Bye, mimi sikutii. Kidogo tu nisaidie.
Sitaki.
Kama unajua kama yani mchona vitu vyako, kwa nini sasa umeniomba mimi msaada?
Kwa sababu nimeona wewe ni mtu mwenye huruma utanisaidia.
Umeshinda hata kuomba majirani zako.
Apewi kwa sababu halipi madeni ya watu.
Huwa bwana. Kwa mimi nafanyaje sasa?
Samahani kaka, nionee huruma. Kama sio wafikiri huo msaada tungeupata wapi? Usinifanyie hivyo tafadhali. Naomba uniache basi niende, nitaenda gombeshwa.
Poa.
Marahaba mwanangu.
Wewe watoka wapi sasa hizi?
Natoka hapo kwa kina Asia.
Sikiliza nikwambie, usinifanye mimi mtoto mdogo wajua. Watoka kwa kina Asia wapi? Asia gani huyo? Mbona mimi nimeenda kwa kina Asia sijakukuta?
Kweli natoka kwa kina Asia kaka.
Ah, eh? Sasa wewe si ndio unajifanya nunda? Sasa ngoja nikuonyeshe.
Wewe ole wako umguse huyu. Sisubutu kumgusa mtoto. Wewe huulizi waje na vurugu tu wewe, au shaanza banki zako tayari? Banki zishakupanda kichwani eh? Watuletea vurugu hapa ndani. Wewe jiangalie sana.
Ah, wewe mama, wewe ndio unatetea ujinga unaofanya, si ndio? Unafikiri mimi sijui? Mimi najua kila kitu kwamba wewe unamuuza huyu mtoto ili upate hela za marejesho.
Umechoka kuniheshimu eh? Nidhamu imeshuka eh? Mtoto jiangalie sana. Na uangalie unaongea naye ni nani. Sawa? Sio unaongea ongea tu. Heshima na nidhamu imeshuka humu ndani ya nyumba, hatuheshimiani eh? Sasa hapa utaondoka.
Sasa sikia mama, mimi siami na huku sitoki, ila na huyu naye nitamkomesha. Kama leo umemzuia, siku nyingine nitamkomesha.
We, subutu, jaribu uone.
Sawa?
Jaribu.
Ili nitaenda kumwambia mpaka mjomba.
Jaribu uone kwenda kumwambia mjomba wako.
Na kwa hapo mjomba nitaenda mwambia. Kwa mjomba nitaenda mwambia. Wewe muuza huyo, muuze.
Jaribu uone.
Wewe endelea kuuza tu.
Jaribu uone.
Wewe utajuta.
Wewe nenda mwana kwenda babu wewe, usijua kujiremba.
Gedele mmoja naye naenda.
Ehe, niambie na huko ulikotoka, haja kufanya kitu chochote kibaya.
Hapana mama, hajanifanya kitu chochote kibaya.
Usifiche, wewe bado ni mwanafunzi. Wewe, apita, hebu nenda na wewe kapumzike huko. Huyu, nimechoka mimi. Huku marejesho, huku hivi, matatizo chungu nzima. Jamani, sijui nitaponea wapi mimi na haya marejesho. Huyu, lakini tabu tupu na shida.
Maana nasikia wanatafuta kama shilingi yani.
Ni kweli mjomba, na sio utani. Nimekuja kwa lengo moja tu. Bwana dada yako anazingua.
Hebu subiri kwanza mjomba. Unajua mimi ni mjomba wako. Hata kama kidogo ni kijana, lakini unapaswa kidogo ukiongea na mimi mjomba, uongee kiheshima. Usiongee kama vile umevuta bangi. Kwanza ukisema dada yako anazingua, unaongea kama vile umevuta bangi. Sema bana mama kidogo kuna kitu anafeli au mama kuna kitu anaenda tofauti.
Lakini unaongea dadako anazingua, yani kama vile uuni.
Ah, basi sawa mjomba. Ninajua nimekosea, samahani. Bwana ndo kama hivyo, mama anazingua.
Anazingua vipi huyo mamako?
Jana nimekaa zangu maskani. Akaja dogo Ibra, akaniambia bwana Wache, mdogo wako anachukuliwa na muuni. Kwa sababu mama kapewa hela marejesho na huyo muuni. Yaani tuseme kama amebadilishana bidhaa. Kapewa hela, kamtoa datu.
Yaani unataka kusema dada anamtumia Fatuma kupata hela za marejesho. Kwamba yani anakuja mwanaume anatoa hela kumpa mama yako, afu mama yako anampa Fatuma kalale naye kimwili, si ndio?
Ndio. Swa? Yaani imefika stage marejesho yake sasa anampeleka puta mpaka anamuuza yule mtoto datu kwa wavulana. Hivi kweli?
Mbona dada akabadilika sana hivi? Mbona anataka kututia aibu kwa staili hiyo? Alafu kwa nini anamfanyia hivyo akiwa Fatuma bado mtoto mdogo yule? Alafu mimi nilishamkanya dada achane na mambo ya marejesho. Na nikamwambia kabisa kwamba ikitokea una shida nipigie simu, mimi nitakusaidia. Sasa kwa nini anafanya hivyo tena kwa mtoto mdogo kama yule? Siku hizi wanaume wenyewe ni waovyo, maradhi mengi, kuja kutuletea mimba zisizotarajiwa.
Mjomba, yani wewe yule ukiwa naye yeye, ukiwa unazungumza naye, unaweza kusema kweli ni mtu. Atakwambia bwana mimi nimeacha sijui ni, ukiondoka anakung'onga kisogo kwamba hatoacha kidogo.
Mimi bwana nashukuru mjomba kwa kuniambia. Na mimi kesho nitafunga safari, nitaenda huko kwa mama yako na nitaongea naye vizuri na nitamkanya hili swala. Kwa sababu ni aibu, familia yetu inaheshimika sana. Sasa leo akifanya matukio kama haya huoni kwamba anatia doa kwenye familia. Na kama kashindwa basi kumlea Fatuma, kama hana hela za kumsomesha au kuhudumia, basi mimi nitamchukua Fatuma nitaenda kukaa naye kule. Atakaa na mkaza mjomba wake na shule ataenda na kila kitu kitanini. Alafu hata yeye pia kaka, kwa nini unashindwa kumlinda mdogo wako? Umeshindwa hata kuchukua fimbo kumchapa asifanye ujinga huo?
Jana karudi saa 3 za usiku. Mimi nimemshika na kanimpige, mama ananiambia muache.
Yaani siku zote wanawake ndio wanaharibu watoto. Lakini mjomba, mimi nashukuru. Hiyo swala wewe niachie mimi. Mimi kesho nitakuja nitazungumza naye na nitamwambia ukweli anachokifanya. Sio kitu kizuri, ni aibu. Basi mimi ngoja niende kwa sababu ulivyoniambia umenikosa nyumbani, inabidi nikusubiri hapa njiani.
Haya mjomba.
Wewe nenda, mimi kesho mapema nitakuja kwa huyo mama yako.
Sawa.
Ah, aibu mambo gani haya? Ah.
Na maana shoga yangu yule mvulana ulivyoenda naye hajakufanya chochote.
Hapana shoga yangu, hajanifanya kitu chochote. Hata hivyo nilipambana sana kuminyana naye, maana alikuwa anataka nifanye kitu kibaya. Mimi nikamuelewesha kwamba mimi sijawahi kufanya kitu chochote.
Pole.
Ila shoga yangu, yaani ni jambo la kukaa na kumshukuru Mungu, maana hakuna mwanaume atakuchukua na kukupeleka kwake alafu akakuacha salama. Tena umshukuru Mwenyezi Mungu mara mia na mara elfu. Ila shoga yangu, mimi nakushauri ikiwezekana nenda naye sawa, maana anaonekana mtu ana nia nzuri ya kukusaidia na anakusaidia. Na inawezekana ni mtu akuchukua kukupeleka kwake akuachie tu hivi hivi. Sio kweli. Kwa hiyo naona tu ungemkubalia mtoto wako, mambo akaendelea, maisha yakawa super.
Huyu yuko sahihi. Wewe sio nakwambia hivyo. Wewe fikiria ni mtu gani ataweza kujitolea kwa ajili yako na mama yako. Ile siku alivyokuja pale vitu vimetolewa. Fikiri ile ni aibu, yeye katoa hela kaondoka. Hiyo unafikiria ni mtu gani ambaye angeweza? Mimi ninachokushauri, wewe enda naye sawa tu, wewe ni mtu mzuri.
Halafu nyinyi msinishauri ujinga. Kwa umri nilokuwa nao siwezi kuchanganya mapenzi na masomo. Halafu kumbukeni sisi ni wanafunzi, tunatakiwa tupambanie ndoto zetu na sio wanaume. Ni kweli jamaa kanisaidia, lakini mimi siwezi kufanya mambo kama hayo.
Pole shoga yangu dada.
Jamani. Ah, mdogo wangu jamani. Oh, jamani.
Mama, kuna nini?
Mwanangu, mjomba wako kapata ajali pikipiki jamani.
Mjomba?
Ndio.
Kuna nini hapa?
Nimepata matatizo mimi.
Matatizo gani?
Mdogo wangu kapata ajali ya pikipiki.
Sasa kapata ajali wewe unalia. Macho meupe, hata machozi utoi. Si utapeli wako wewe.
Nimelia vya kutosha mwenye nyumba. Sielewi hata cha kufanya hapa.
Tatizo lako wewe huhurumiki. Kila siku unanikimbia. Hakuna pesa yangu ya kodi tu kunilipa. Sasa basi, nakuacha ile kwa sababu na matatizo. Wakati mwingine nikirudi hapa, nitafunga mlango wangu niondoke na funguo.
Naomba unisaidie kwenye hili. Naomba unisaidie. Karibu ndugu wangu.
Jamani, habari za hapa?
Salama mjomba. Shikamoo mjomba.
Marhaba, jambo.
Sijambo.
Naona unatoka shule. Vipi dada?
Oh.
Mbona kama uko sawa dada? Tatizo ni?
Mimi hakuna kitu mdogo wangu.
Mbona uso wako kama ulikuwa unalia?
Wala hamna kitu.
Unanishangaza maana nikiangalia mbona kama ulikuwa unalia hivi.
Sio mjomba wako hapa. Katoka shule na kilio. Walia nini? Namkumbuka babangu mimi. Na mimi kanikumbusha jamani mbali.
Oh, sasa Usikuangue kidonda ambacho tayari kimesha utakovu.
Ndiye mdogo wangu.
Utarudisha maumivu. Hebu sahau yalopita mjomba, sawa? Sawa. Vipi lakini maendeleo yenu?
Tumshukuru Mungu mdogo wangu.
Basi sawa, mimi nikasema nipite nimione.
Karibu mdogo wangu, chakula hiki mdogo wangu ule. Kishaiva.
Ngoja niende nikale nyumbani, maana wifi yako nikila hapa nikifika atasema umekula huko kwenye nyumba za pembeni.
Kweli mdogo wangu, ukila hapo ukifika huko hutokula. Nenda kale chakula cha ifi yangu huko.
Umeona sasa.
Ndivyo mdogo wangu.
Basi haya, kesho jioni nitakuja kumiona.
Haya mdogo wangu.
Mama. Kumbe tayari ulikuwa unamdanganya unasema mjomba kapata ajali.
Ulikuwa unataka mfanye nini? Mwenye nyumba ndo kasimama pale na muona huyo aja huyo atakakodia kingefanya nini wafikirie? Kama sikulia azani angeniacha yule. Hii, wameona alivyokuja vile. Hey, mjini hapa bwana.
Mama unanidhalilisha mama hapa mtaani, basi tabia ziache, hata hutaki kunielewa. Mama unanitia aibu.
Wa nakutia aibu gani? Wala nini hawaishije hapa? Uongo una mwisho lakini kula hakuna mwisho. Upo. Hey.
Kula hakuna mwisho kweli mama, lakini nakuomba hii tabia iache.
Wewe mtoto koma. Nenda kavue mabwanda yako huko. Kanenda. Niondokee mimi hapa. Mtoto huyu hadi huyu. Hey, lakini nimewini. Sasa mwenye nyumba bwana. Hey. Mjini mipango bwana. Hey. Acha. Katika ule mshike mshike ndege tunduni, mimi ndo mjanja nimekimbia. Hey. Halo.